Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu leo hii ni mtoto wa kike fulani ambaye anaitwa Nduta, lakini amenyakuliwa maarufu hapa nchini Kenya kwa kufanya appearances, UMC na kudance.
Ndio, ndio, ndio,
Yaani ukimweka hapa na uweke Cardi B hapa, shilingi kwa ya pili.
ndio, ndio, kwa mpigo.
Hapa Kenya wanamjua kama the Kenyan Cardi B.
Naam,
And it is true. Mbwembwe za Cardi B zote, body language za Cardi B zote, looks and snare kama Cardi B.
anazo, zipo, ipo kwa mpigo.
Nempigia simu bosi wangu leo hii is none other than the Kenyan Cardi B. Nduta
Hello.
aka the Kenyan Cardi B.
Ow.
Inakuwaje mpenzi?
Poa sana.
Aki nimekumiss.
Mhm.
Sijui hata nitasemaje, lakini fresh tu.
Nduta, mambo haki.
Niambie. Poa sana.
I hope Kenyan Cardi B anaishi New York hapa Nairobi, ama unaishi wapi?
Nairobi pazuri.
Karibu katika Radio 47.
Thank you.
Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau,
Aha.
where we call someone alafu atueleza issue ambayo ishatokea maishani mwake ambayo hajawahi kuisahau.
Yeah.
Yako gani?
Yangu ni ya fake friends.
Ni ya
Eh? Fake friends.
fake friends.
Eh, fake friends.
Hebu tupe tufe.
Sasa mimi this is yani unafaa ujue what time unafaa kucut off mtu ama situations zenye mtu anakufanyia uko like huyu unafaa ublock immediately.
Ehe. Mm.
Eh, ukishamuondokea. Yeah.
Yes.
So there's this friend of mine.
Yes.
Nilikuwa tu nyumbani with my friends, walikuwa wamekuja kuniona. Akanipigia tu akaniambia they have an event in the outskirts of Nairobi.
Mm.
Because I had my friends, nikauliza nyi mko game because tulikuwa tumetoka sherehe the previous night, so pia we were just chilling.
Naam.
Aya, wakasema wako form, twende tutoe lock
Yes.
Mm.
because it was on a Sunday.
Mm.
Na pia on a Sunday it's a chill time, unataka tu like a road trip.
Yeah.
Ilikuwa like a road trip because
Tulie tu, yes.
Mm.
nje ya Nairobi. So we said, okay. So the guys wakapull up, wakakuja wakatuchukua. Si tukaenda, zilikuwa maeneo ya Machakos. Sherehe ilitupeleka hadi Machakos.
Naam.
Aya, kufika sisi tumepiga tu sherehe nini nini nini.
Mm.
Ukumbuke sisi wote tulikuwa wanne.
Ndio.
Yes.
Pia tumepull up na gari yetu kwa sababu tumechukuliwa.
Yeah.
Aya, kuchukuliwa sisi tumeenda sherehe. So after masaa ya kuenda nyumbani za watu zimeshika, tunafaa kurudi Nairobi, kila mtu adropiwe nini nini.
Naam.
So akosangi wale wenye sijui wameenda wapi, so lazima muwatafute,
Mm.
Mutafutane.
si ndio? Eh, lazima mtafutane. So wengine washaingia kwa gari, wengine washaanza cause ilikuwa like a convoy. So wengine wameenda, wenye mimi si ati nilikuwa nawajua, hao ni the friends of the friends.
Naam.
Sasa haya, mimi kutafuta our friends nikasemaje, hata mi niende washroom kwa sababu tumewangoja sana, si ndio?
Yes.
Mm.
Haya, nikaenda. Rafiki yangu si akasema acha pia anifuate anitafute kwa sababu nimekaa sana, kwa sababu si ni sherehe pia lazima kama msichana ujiangalie,
Yes.
Yeah. Na uangalie best yako.
uconfirm uko sawa, uconfirm uko sawa ndio utoke.
Yes.
Unajua sisi kutoka hakuna gari tunaona kwa parking. Gari, oh my God, gari ilienda, gari ilienda na niliacha bag yangu kwa gari.
Gari lienda na simu.
Mistake number one. Sisi ilikuwa kwa bag, sasa iko kwa gari na niko nje ya Nairobi.
Ebe.
How many hours? Na mind you ni Mombasa Road, na mi hata si ati naishi Mombasa Road ati naweza sema hapa in 1 hour nitakuwa kwangu.
Mm.
Yeah.
So two friends sisi ndio tumebaki. My other two friends walikuwa wamewekwa kwa gari ingine. Hiyo gari ingine imekanyaga. Akawaambiaje? Juu sasa si of course I know my friends. Hii ndio pia unafaa ku master numbers of your friends na of your family, like emergency numbers.
Yes. Yes.
Have at least 10.
Yes.
10 si ngumu kushika. Aya. Si nikawapigia wakasemaje? Ndo wakarealize tumeachwa nyuma. My friends wako like, we shukisha ama urudi, like urudi tuchukue our friends ndio tuende, kwa sababu si ni personal car, si ati tutasimamishwa ati mme overload. Una imagine how the friends walikataa kurudi na si tumeitwa Machakos.
For real. Walikataa.
Walikataa kupiga reverse, walikataa kabisa. Na my friends walikuwa like tutawapea like tutaweka mafuta nyi turudieni like our friends.
Yes. Yes.
Walikataa kabisa. Na huyo ni the same friend mwenye ni alinipigia ati watuchukue. Gagege, nilikuwa nimekasirika.
So what did you do?
Ni unakasirika huko like what sort of a friend is this?
So mulisurvive aje?
Like guys, sasa si huko ndani, of course you have to make friends as long as you have a good heart, huwezi kosa usaidizi.
Yeah.
So kurudi kwa counter, kuna msee fulani I knew, like alikuwa, because I've done events, so pia alikuwa ametoka like a club I used to work in. So akasema kuna hawa mabeshte zangu pia wanarudi Nairobi, ndio akatuombea ride.
We.
Una imagine?
Yani it is so embarrassing.
So hivyo ndio nilipata ride, tukarudi hadi Nairobi. Nikapata my friends huko mbele. But nakwambia nilimblock.
Sasa wanakusho nini?
Niko utajiteteaje? Nilimblock kila mahali. Hata anashindanga ametumia hadi wa leo, hadi tukipatana sitakangi story zake.
So mpaka leo amuongei.
Unamwepa.
Anashindanga amenitafuta na other numbers kunia. Niko unaniambia nini? Wewe mwenyewe ulinitoa, mimi mwenyewe sikuwa najisikia, hata ni venye tu my friends they wanted to go out.
Eh.
Yeah.
But that was lesson number one. Never leave your phone hata kama unaenda wapi.
Yeah.
Nenda nayo.
Na hiyo kutoka toka na kutoka outside Nairobi kama hamna gari yenu. Wacha.
Inakuwa noma.
Usijaribu.
Hii inakuwa noma.
You learned the hard way.
Mimi hata waniambie oh, it's okay, it's okay, you don't need to drive. Mimi hakuna.
Ukubali.
Unasema utaki kufika mahali unaangalia every time dereva anaenda upande gani, hata kama anaenda msalani unashangaa asiwe
You go with your ride.
Unaenda na yeye.
anatoka, unaenda na yeye.
Niko niachie funguo. Ni mimi naweka kwa mfuko. Ni mimi nakaa na hizo funguo.
We.
I don't care.
Unasema kuna marafiki aina mbili.
Aki pole.
Kuna rafiki ukimwambia shida nakwambia sawa, wacha tuangalie tutafanyaje, na kuna mwingine anakuambia wa sa utadu.
So utadu. Ati so utadu. Oh my God, let me tell you. Hao ndo nilikuwa nasema you should know when to cut them off like completely, because what the hell?
Yeah.
Unaachaje beste mwenye ni wewe umeleta all the way na ni nje, na unajua ingekuwa within Nairobi ni saa I'll catch an
Pole sana. Yeah.
Ya
Uber. But it's outside Nairobi na ni wewe umenichukua kutoka kwangu, so unafaa kunirudisha kwa hiyo gate.
huyo rafiki ni dem ama ni chali?
And then my friend ni boy.
Ni boy.
Ni boy.
Ah, basi ulimnyima.
Haya, kuna venye.
Ulimnyima.
Mbona hukumpea hiyo namba tu akaona achukue tu simu peke yake aende nayo?
Maana
Namba gani kwani hakuwa na namba? Si alikuwa na namba na alinipigia. Mimi hata sijui, this is very malicious.
unajua chenye ulimnyima.
Hapana, hakuna, hakukuwa na kitu kaa hiyo.
Huyo shetani amshinde.
Hakukuwa na kitu kaa hiyo.
Bwana, thank you so much Cardi B for talking to us.
Yeah, anytime, anytime.
Be safe, unajua hata hiyo
Hii nimesema ni share because I also want watu wakuwe walk outside there. Never
True.
Yeah.
live without your phone. Na pia usiwahi kosa namba, unajua like
Yeah.
And finally, now that people are displaying the sexuality, wewe ni
your friend.
Kuna wale wako na fluid sexuality, wengine
I am female.
wengine metrosexual.
wanasema ni metrosexual. We ni
Mi ni straight.
Na ujichunge na hiyo forehead. Serikali inatafuta mahali ya kujenga affordable housing.
I just guys.
We ni mrembo.
Inaweza jenga highway hapa.
Asante.
Hii si ya kusahau.
Yeye mwenyewe anasema highway, Thika super highway inaweza jengwa hapo. Kenyan Cardi B. Bwanangu, warafiki ni wabaya.
Bana.
Marafiki ni wabaya. Sometimes boss wangu, ukipunguza my friends mambo yatakuwa shwari.
Ndio.
Aliimba msanii anaitwa Joseph Haule, kipenda Professor J.
Ndio. Naam.
Ili nifanikiwe nahitaji marafiki,
Lakini ili nifanikiwe zaidi
nahitaji maadui.
Jamani, hii
ukiipata mahali na hii
njoo tukulipe, si ya kusahau.